Wagonjwa. Nelson Mandela na akili zake hakuponya mtu, lakini jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linabadilisha. Walikuwepo wakina Muammar Gaddafi waliotikisa Afrika hawako tena. Walikuwepo watu mashujaa, walikuwepo watu mashujaa duniani, leo hawapo tena. Walikuwepo kina Idi Amin Dada wakatikisa pale Uganda, lakini hawajafikia jina la Yesu. Jina la Yesu ni moto la jina la Yesu ni nguvu ya ajabu. Jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linabadilisha, jina la Yesu linaokoa, linaweza kuokoa wewe dada unayehangaika na dunia, umeacha kutulia kwa Bwana, unahangaika na wanaume wa watu, unavunja ndoa za watu. Yesu anakuita leo, utakwenda na ngoma leo. Kuna magonjwa mengi huko, ukimwi unatafuna watu, unasema nakula raha duniani. Nisikilize nikwambie, huwezi kuila dunia. Dunia imetafuna wengi, ukimwi umetafuna wengi, magonjwa yametafuna wengi. Ukija kwa Yesu anaondoa kiu ya umalaya, anaondoa kiu ya ukahaba, anaondoa kiu ya umalaya, anaondoa kiu ya dhambi. Unakuwa kiumbe kipya ndani yako, hata kama umekuwa shindikana, wewe ni bamedi, umeshindikana, kila suruali inayopita mbele yako ni ya kwako. Ukimpata mwanaume Yesu, anabadilisha maisha yako, anabadilisha historia yako. Piga vigelegele kwa Bwana. Haleluya! Ninampenda mwanaume Yesu.
Amen.
Alituokoa, anaweza. Haleluya.
Amina.
Kuna watu ajabu sana wanadharau nchi. Nasema anaongea nini? Sikiliza, hata kama una kiburi, kama una Yesu hutakwenda mbinguni. Hata kama una dini ya namna gani, unasema kwamba dini yangu hainiruhusu hii. Sikiliza nikwambie, acha ushamba, njoo kwa Yesu. Jiulize swali ya kwamba Mungu wangu anasema nini, sio dini yangu. Dini ni kaburi baya sana, dini ni kaburi baya sana, limetafuna wengi, na kama uamini, ndio maana watu wana dini ni wachawi wakubwa kabisa, na wanaenda kwenye dini zao. Watu wana dini lakini wanaloga kama kawaida, wana dini ni wazinzi kabisa, wana nyumba ndogo. Sikiliza nikwambie, usalama ni kuja kwa Yesu. Habadilishe maisha yako, habadilishe tabia yako. Kinyume na hapo, jehanamu inakuhusu. Hata kama unajifariji unasema ya kwamba siku nikifa nitaombewa maombi, nisikilize nikwambie, hakunaga maombi ya mtu aliyekufa. Ukifa biashara yako imeisha. Hata kama ulikuwa na pesa, pesa hazitakusaidia. Hata kama ulikuwa na magari, magari hayatakusaidia. Hata kama ulikuwa ni profesa, profesa wako hatakusaidia. Hata ulikuwa na majumba, utaacha majumba, wanakula wengine, wanagombana wengine, wakati mwingine na watoto wako hawatafaidi chochote. Kimbilia kwa Yesu jioni ya leo, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Aponye kijana wako, aponye binti wako, aponye nyumba yako, aponye biashara yako. Sema amina.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi tutali.